Na kundi moja la vijana kutoka kaunti ya Meru limeanzisha kampeni maalum ya kuhamasisha vijana kuchukua ama kuhusu jinsi ya kuchukua nyadhifa za uongozi kote nchini. Kulingana na wao, mageuzi huanza na vijana kujishughulisha zaidi na majukumu ya kiraia kama vile kujiandikisha kuwa wapiga kura na kushiriki katika mchakato wa uchaguzi. Katika mikutano yao walieleza kusikitishwa na kitendo cha serikali kushindwa kushughulikia masuala na mahitaji ya vijana haswa katika masuala ya elimu, ajira na kupatikana kwa rasilimali. Wamesema watazuru kaunti zote 47 ili kuzungumza na vijana na kufanya kampeni za kuleta mabadiliko.
Gen Z. Gen Z unapatia kichwa. Yaani Gen Z.
Faces on the ground, maybe wengine hawataki kusikia.
Bila education on the constitution, bila civic and political education, hakuna mahali tunaenda. So we have decided to take up this mantle. Tutaenda all over the country, from county to county, tukienda tukihamasisha watu, tukifunza, tukieleza watu kuhusu the importance of being aware of the rights and freedoms of being a Kenyan citizen.
Hata hao wenye wanatumika by these politicians, hao wenye we just educate them kama wengine, si makosa yao, it's because they are looking for food. At the end of the day anatafuta food ni venye sasa it is the wrong channels too, but we are going to talk to them. We are actually talking to them. Tumeinteract na wengi sana, wametuambia enyewe kweli mnasema ukweli. Sasa yenyewe ile supa tulivunja imetusaidiaje?
Kama vijana mmeona tumesema tunahitaji funds. It's a way of us telling people that they should also try and support the politicians who will be vying in the next election. Kwa sababu politician anakupatia 200, atakula na wewe kwa vichochoro akitaka kupatiwa kura, lakini akipata ile kura amepotea, ama anakuwa na bodyguards 100 kando yake, hamwezi muaccess tena.